Rumonge tungali nyuma. MC Bujumbura 500,000.
Ndio.
MC Bujumbura 500,000.
Ndio anasimama kwenye ukumbi.
Autoe hata kichele. Lakini Rumonge hata mimi na msee yenyewe akileta akitoa mtu analialia.
Hello Leri guys, mambo vipi? Mko poa, mko fresh? Leo tuko kudisi bwana, kama jinsi unavyoona mtaani kwetu tuko Remgay Rumonge hapa hapa bwana. Leo tumekuja kumtembelea MC Tatiana, natamani tumjue ni nani na kazi zake, alianza lini, changamoto gani ashakutana nazo. Basi ambatana nami moja kwa moja. Uko na mimi KFOG, Big Daddy, Big Baba, L'incomparable. Twende kazi. Na kama jinsi tulivyowaambia bwana, tuko mbele ya MC Tatiana, tukwenda kumjua zaidi. Mamba, jambo tena.
Jambo sana.
Mko bien?
Na namshukuru Mungu.
Naona unapendeza mama yangu.
Eba anauzuru kichangia.
Na wapenzi wa EDY TV wangetamani wakujue jina, kwa sababu tunakujua kwa jina la MC Tatiana, wangetamani labda wajue jina lingine, wajulikana kwa jina gani?
Kwanza umenifurahisha kabisa.
Ndiyo.
Kwanza kiukweli mimi jina maarufu naitwa MC Tatiana, mke wa dua, mwanamke mrefu nacheka na kila mtu na sio nipenda kazi anayo.
Ndiyo. Wow. Ndio jina ambalo unajulikana nalo hilo hapa kwa Remgay.
Ndo kawaida, ndo mambo hayo. Mambo hayo.
Na mama, tungependa tuanze safari mimi na wewe polepole, watazamaji wetu waende kukujua zaidi sana kiundani, hususan kwenye hii kazi yako ya UMC. Tungetamani tujue kazi ya UMC una takriban miaka mingapi kwenye ile kazi?
Safi sana. Mimi katika kweli kwenye MC mimi ni bibi, tena pana bibi.
Ndio.
Ni bibi kabisa kikongwe.
Yeah.
Kwenye UMC nilianza UMC 2003.
Ah, wow. Depuis 2003.
Na UMC toka 2003 ndo nilianza UMC.
Ndio.
Na UMC sikuanzia huku Rumonge. Hapana. Nilianzia Bujumbura.
Ulianzia Bujumbura. Wakati ulikuwa kwenye mikono ya mwalimu nani?
Sikufunzwa na mtu. Maisha anafanya mtu unabuni kazi na ukitaka utaijua tu. Ukingoja funzo na mwenzako basi utaishia nyuma ya mlango.
Ndiyo.
Ndio hivyo.
Ilitokea aje mpaka ukajikuta na kuwa MC? Labda ilikuwa kwenye harusi tu ukakosa mtu ukawa umechomekwa pale, ama uliamua tu ukasema no, acha na mimi niende kuwa MC, ama ilikuwa aje mpaka unajikuta na kuwa MC?
Kwanza mimi kwanza toka niko binti, niko nasoma, niko darasa la 5, nasoma Bujumbura pale Lycée Ndahangwa Boston.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa napenda sana vitu kushika microphone. Nikiona wasanii nasikia raha kabisa. Mama nikataza kuimba staki, ukiimba nitakupiga. Siku moja paka harusi Bujumbura Lycée du Lac Tanganyika.
Ndiyo.
Ikawa ni binamu yangu ndo anaolewa. MC akamchukua marehemu mama Mishemisha shaka fariki. Hakutokea. Tukakaa tunamgoja hakutokea, mama harusi akaanza kulia, akasema kwa nini sasa itokee hivyo na mimi hichi kitu nakipenda kipaji changu. Mama atafanya, mama ataka fanya anataka, mimi nataka niingie tu nishike microphone. Nikaenda kumwambia DJ, nikashika microphone, nikaanza tu. Lakini mwanzo nilikuwa na mcheche ila nikaanza nikakutana tu kitu nimekiweza mpaka sasa.
Ndiyo. Na vipi labda wakati ule yaani ulijitolea wewe baada ya kuona kwamba haya mambo yanaonekana kufeli, wakama acha mimi niingie kwenye haya mambo. Ile siku, yani ile siku ya kwanza au kusikia uoga mbele ya watu, kutetemeka, sijui na nini na mambo mengine?
Bro, kwa kweli kwa kitu kizito sana kwangu.
Ndiyo.
Kwanza nitetemeka, wako nipa karatasi huko karatasi sioni. Yaani kusema fika
Yaani kuna muda mpaka maandishi ulikuwa hauyaoni.
yaani changamoto nilipata nyingi sana kwa siku ya kwanza, changamoto nilipata nyingi sana. Kusema ni anime niite watu basi niko nacheza sana.
Ndiyo.
Mama harusi alisimama aliingia kama muda wa saa nzima niko nacheza mimi mwenyewe. Niulize sababu gani? Zile pesa pale. Zilikuwa sijazoea mimi naona tu hela.
Ndiyo.
Wakanishtua. Ndio nikawa nimejizungua kidogo, nikafanya sana kazi vizuri sasa.
Yaani ulikuwa unacheza aje kwanza? Elewesha watazamaji wetu. Yaani baada ya kusikia mziki na kuona pesa pale kwa wewe unacheza wewe ama sijaelewa hapo kidogo.
Mbona mimi kiukweli mimi silewagi.
Ndiyo.
Ile kuweka muziki mimi pombe tosha.
Nadhani kama unamaanisha kusema kwamba wakati unapofika mbele ya kazi unakuwa kama yani tuseme ndio unalewa sasa wewe.
Ndio vibe inapanda.
Kwa ile raundi ya kwanza ulifanya takriban muda wa lisaa lizima, umesahau kazi.
Niko nacheza tu. Nimeshasahau hata marusi amesimama.
Na MC Tatiana, na tangu kile kipindi ni pale ulianza mpaka leo. Na vipi mpaka leo ushatumika kwenye tamasha gani ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi tangu kipindi kile mpaka hivi?
Kwa Rumonge, kwa Bujumbura.
Ile ambayo ushaifanya tu kwa Bujumbura, kwa Rumonge, Tanzania, popote pale labda, ila ambayo ni kubwa zaidi ambayo uliwahi kuingia wewe ukaona hii kabisa ni kubwa.
Tamasha niliyo kuifanya kubwa sana.
Ndio.
Ni mtoto wa marehemu seneta wa Burundi alipopata, ilikuwa ni mahari.
Ndio.
Nilikuwa natumika mimi kwanza, nilikuwa natumika na fondation, nilikuwa nafanya kazi mbili. Yaani bana, afu Kirundi kilikuwa kipandi.
Hey. Ikawa shughuli.
Walikuwa wakamerameni 20 kidogo. Tunachungwa na wasoda wengi sana. Kwanza MC nachungwa tafini kwa president. Sasa hicho kitu nilikuwa sikizoei, nazoea bila ya Kiswahili naingia tu natoka zangu.
Ndio.
Niko kule mbele huku nyuma wasoda wamezunguka wengi sana. Na kutunza hela wanakurushia. Na kutunza hela Nipata changamoto nyingi sana.
wanakurushia.
Ila kwa kweli mama ule mtoto malitolewa mahari alikuwa rafiki yangu, nikawa namzoea, alikuwa anaitwa Zabo.
Ndio.
Tukaenda hivyo, ila kiukweli ndio sherehe kubwa ya kwanza.
Ndio.
Nipataka changamoto nyingi sana, nikapata vibe Bujumbura kwa kweli.
Ndio. Maki ilikuwa ni Bujumbura. Kwa hapa kwetu Rumonge labda ni ya wapi?
Bujumbura huko. Kwa hapa kwetu Rumonge harusi shawi kubwa sana nikafanya, nikapata vibe ya mjini ya kusisimua, harusi ya mtoto watatu Wangayamba, mke wa nani wa Juma Asina.
Ndio. Ndio.
Meri wake wakati anaolewa na yule bwana wa Ulaya.
Ndio.
Na ndio harusi ya kwanza nilipata pesa, nilipata 400,000 na uchafu juu. Tunzo tu.
Wow, kwa kukutolea.
Kwa kunitolea. MC nikaja kuchukuliwa kama MC na nguo wakaniuzia, wakanishoneshea.
Ndio.
Kwa kutaka tu nipendeze vitu viwe vizuri.
Yaani uwe full ududu.
Ndio kawaida hiyo.
Labda Bujumbura ile wakati ulikuwa kwenye ukumbi gani?
Bujumbura nilikuwa niko pale Kumugumya.
Mugumya.
Pale Kumugumya jirani ya BSR.
Na hapo kwetu Rumonge ulikuwa kwenye ukumbi gani wakati huo?
Nilikuwa hapo Vuvuzela hapo.
Ulikuwa mwaka gani labda unaweza kukumbuka?
Nitakuwa nimesema uongo.
Yaani haukumbuki kabisa.
Sikumbuki.
Kitambo sana.
Bwana kitambo kweli.
Naam, nimekusikia tangu mwaka 2003 umeanza, ni kitambo. So labda kuna mwanafunzi ambaye ushawahi kumfunza na wewe yule ambaye unajua baada ya mimi huyu naye atainuka, labda yupo ambaye ashawahi kukufuata na mimi nifunze kazi na nini?
Kiukweli wapo wawili.
Ndio.
Mmoja ni binamu yangu Makamba anaitwa Mariamu.
Ndio.
Nilivyo kwenda kutembea Makamba nilikuwa niko MC. Akaambia binamu yangu kazi mimi naipenda, nilikuwa nimeenda kikazi.
Ulikuwa umeenda kikazi kule? Ndio.
Akaambia binamu yangu kazi mimi naipenda. Ila naogopa nionyeshe ni mbili tatu niaje.
Ndio.
Nikamwambia binamu yangu, kweli nataka nikakuonesha. Ila kesho yake unaweza kanigeuka kanitukana roho kanuma kwa mimi nitakuwa mwalimu wako.
Ndio.
Ila vizuri, kifupi nenda hivi fanya hivi utafanikisha tu. Mashallah, namshukuru Mungu mpaka leo MC Makamba anapiga pesa Mariamu.
Ndio.
Ehe. Na wengine hapa Rumonge anamhifadhi jina lilimkatalia kwa kweli.
Ngoja ngoja, hebu turudi nyuma kidogo. Ulimwambia mimi nikikufundisha labda kesho utanitukana. Ukamwambia nenda hivi, nenda. Ulimwambia yaani ulimshauri nini hiyo wakati?
Nilimshauri safi. Nilimwambia unaona katika UMC kusema tu hiyo kataka unakuja Rumonge pa kwangu.
Ndio.
Aje jumi nakuwa na kila kitu ndani maredio kila kitu nakuwa niko nayo. Nikamwambia hapana. Ukitaka tu MC. Ngoje harusi ya nyumbani. Jua mimi ndugu yangu. Uombe ukuwa UMC. Au siku ataniita mimi tutumike pamoja. Tushatumika pamoja, utafonda kujulikana. Au pa harusi nyumbani jitolee tu. Chukua wewe piga tu bismillah tujitolee tu UMC kwanza ni maneno. Jitoe uoga, vaa usuja kama mimi sasa. Hapa nishasikia hata naomba pangekuwa hata 50 ingekuwa tamu sana. Ukishajua kuimba imba na katika yale maneno nakupaga ujasiri upate maneno utaongea.
Ndio.
Nikamwambia fanya tu hivyo utafanikisha. Na mashallah nivyo ikawa baada ya mwezi akaniambia binamu yangu, hii wiki nitakuwa niko MC, ungekuja. Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa niko South Africa, sina hiyo ruhusa. Wewe fanya tu nitaona kwenye simu. Na mashallah
Na tuseme labda kwa nini sasa ule ulimkatalia ambao ulisema kuna mtu ambaye ulisema unamhifadhi jina uliwahi kumkatalia.
namhifadhi.
Kwa nini?
Naona hii dunia imesharibika DJ wangu.
Ndio.
Hii dunia isharibika sana. Mtu unamfunza baadaye na kugeuka, anakuumisha roho. Ya nini sasa tuvuliane adabu? Kumbe jifunze tu. Ila yule ambaye atakayeona anataka kufunzwa, nikimwona ananielekea kabisa mimi nitamfunza.
Unajua watu ni wengi sana watamani labda unaweza kuwafunza. Labda tuseme ulimkatalia labda kwa sababu hakuja na pesa, labda tuseme hivyo.
Hapana, pesa sio kitu, utu kwanza.
Ndio.
Utu ndio cha lazima. Pesa inaisha, utu unabakia. Kumkatalia mimi na sababu zangu. Na maana akisema atakuwa nimetukana mwenzangu kwenye media sio vizuri.
Ndio. Ndio. Kwa ni kusema kwamba mfano anatokea mtu ana utu kabisa, hauwezi kumwomba hata 100.
Nakupata, siwezi kumwomba hela.
Ndio.
Ukitaka mwenyewe maziwa utani, ukitaka wewe mwenyewe maziwa utanipa.
Yaani kusema kwamba ule mtazamaji, ule mtangazaji, yule ambaye anataka kazi ya UMC ndio ambaye aje yeye. Kusema kwamba Kwa sababu umenifunza, hebu chukua 100 hii hapa. Ndio unaweza kumuomba pesa.
Mwenye akitaka kwa akinipa maziwa nitapokea.
Na labda ningetaka kujua swali langu la mwisho ni kusema kwamba tangu ulianza kazi ya UMC ni faida gani ambayo wewe ushaipata kwenye kazi yako ya UMC ambao labda kuna wengine wa mama ambao wanaikimbia ile kazi?
So kwa kweli umenikumbusha mbali sana.
Ndio.
Mimi na mtoto sasa hivi miaka yangu ya UMC ndio miaka ya mtoto wangu. Nililea mtoto wangu kupitia hiyo njia.
Mtoto nani huyo?
Nina kijana mimi. Nina kijana mkubwa anaitwa Seidu.
Sedu.
Nizaa hata vitu vya media anapenda sana.
Naye anamuona sana, anaitwa Jivan Raj.
Ndio huyo mtoto wangu.
Ngoja ngoja. Watazamaji wa EDY TV, kama jinsi unavyomuona MC Tatiana, kama jinsi unavyomsikia kwenye kauli zake, ni mama yake mzazi wa Jivan Raj ambaye ameigiza kwenye Urithi wa Baba. Kama ushafuatilia hii movie ipo YouTube kwa sasa, andika tu Urithi wa Baba Rumonge ama andika Thomas Is, utaona movie hii. Kijana amefanya vizuri zaidi, na huyo hapa kama jinsi umemsikia ndo mama yake mzazi. Yeah. Twende mama, labda changamoto gani ambazo kitu gani ambacho ushakipata kwenye ile kazi ya UMC kama jinsi umesema ulimlelea Mo Jivan Raj na nini mambo kama vile hayo?
Kazi ya UMC, huyo mnayesema Jivan Raj alisoma mpaka somo la 9 niko nafanya kazi ya UMC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilijenga vyumba viwili na baraza kwa sababu ya UMC.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa hakosi kitu. Sababu ya UMC hataki tunamtimizia.
Ndio.
Akiumwa na iwe 300,000 400,000 kwa wakati mimi natoa sababu ya UMC.
Ndio.
Na mpaka sasa najivunia UMC kwa sababu ni vitu vikubwa sana humu ndani vimeshanisaidia kama mwanamke ndani.
Ndio.
Nikiangalia nyumba yangu nasema kweli microphone inafanya kazi.
Wow. Na vipi labda kuna wamama wengine ambao wanatamani wangefanya hii kazi, na kuna wale ambao, kuna wengine ambao wanaogopa kufanya hii kazi, wanasema labda kazi ya UMC ni kazi ya wanaume. Unaweza kuwaambia nini?
Kwanza wakishaongea, wakishasema, ukishajitia mnafsi kama eti kazi ya UMC ni kazi ya wanaume au kazi ya wanawake. Miaka tumefika, mwa karne tumefika himo bro.
Ndio.
Au msichana mwenzangu unaniangalia, au mama mwenzangu unaniangalia. Unaitaka kufanya kutafuta pesa yako kwa jasho yako.
Ndio.
Hakuna kazi ya mwanaume au mwanamke kwa miaka tumefika himo. Kila kazi na mwanamke mwanaume wetu anafanya.
Ndio.
Hakuna kitu chepesi kama kuwa MC. Kama hivi leo sisi mimi niko hapo, niko Vuvuzela.
Upo Vuvuzela.
Niko nimepewa 150,000.
Yeah.
150,000 CMA, namshukuru Mungu mashallah.
Ndio.
Inaiweka hapo pembeni. Ukishanipa laki yangu na 50 bado maokoto yangu pale. Maisha yaendi.
Yanaenda.
Basi napenda kumwambia mwanamama mwenzangu wote yule ambaye ananisikia kwa sasa na ambaye ananifuata.
Ndio. Ndio.
Asiangalie visa vyangu, angalie tu kazi yangu. Na kama nataka kuja mimi niko tayari kwa muda wote ule. Nitamfunza mtu anayekuwa na nidhamu na heshima.
Ndio.
Anayetaka anjisikie hicho kitu. Waje tuwe wengi, Rumonge wa 50 wadogo.
Ndio. Kwa hiyo ni kusema kwamba mwanamke mwingine ambaye anajisikia kwamba anaweza akafanya kazi akaribie tu kwenye huko. Tuseme sasa mwisho, labda tuulize changamoto gani ambazo unakuwa unakutana nazo pale kwenye ukumbi wenyewe, kwa sababu kila kazi na changamoto yake.
Tunamkaribisha tu.
Unajikutanisha hata watangazaji wana changamoto zao. Najua hata nyinyi wa MC hamwezi mkakosa changamoto, labda changamoto gani mnakuwa mnakutana nayo?
Changamoto kubwa sana, kwanza ya kwanza.
Ndio.
Mama harusi anaingia, kura inakatika.
Ndio. Fanya sasa mbwembwe hapo.
Unaroanaga kabla, unaroana na mvua hakuna.
Ndio.
Mama harusi anakutolea macho wewe, mama harusi anakutolea macho wewe, wachezaji wote. MCM kama yako, nimesema mzama sasa DJ wangu kule. Nikiwa na Bibu Fizo.
Ndio.
Ngoja kwanza tuache generator bana. Na mimi nafanya baba, sio mimi akipo marita pasha silika cha mkatia mziki, sio sisi, ni kura. Changamoto ya kwanza.
Ndio.
Changamoto ya pili, usiku unaingia, makundi ni mengi. Mama harusi kaingia anachelewa. Watu wanataka kurantirafu, zawadi zipo. Kundi linataka nipite, linataka nipite. Hapa ukishindwa kuvumilia, unasemea microphone sasa.
Ndio. Ehe. Unaamua kuliwasha.
Ukimwaga mboga na mwaga ugali. Mtu matu kusana kwa tuta tumeripuka tu.
Ndio.
Baadaye tena unakuwa tu mpole. Ndio changamoto hizo zinazotukuta kwenye kitchen party ya UMC.
Kwenye kazi ya MC. Na labda kuna wale ambao wanaweza wakakuhitaji, wakasema tunataka tutumike na MC Tatiana, labda wakawa wanaogopa bei, labda ni hivyo kukusogelea, wanakupata aje, labda namba ya simu. Unaweza kuwaambia nini?
So unaona, sorry kurudi nyuma kidogo.
Ndio.
Rumonge tungali nyuma. UMC Bujumbura 500,000.
Ndio.
MC Bujumbura 500,000
Ndio anasimama kwenye ukumbi.
Au tu hata kichele. Lakini Rumonge hata mimi na msee yenyewe akileta akitoa mtu analialia unampunguzia. Ushasikia? Unafanya kazi. Hata sikia hata pale kufanya kazi na mimi kwa muda unanisikia unanipata.
Ndio.
Wasisikie hoga, wafike tu nyumbani. Tutaongea, hakuna kinachoshindikana.
Na labda kuna wale ambao wanaweza kuwa wapo mbali, labda anaweza kuwa yupo Sauza, familia iko hapa, anakuhitaji labda akupate kwenye simu, namba anaweza kuzipata aje?
Namba zangu nazo.
Ndio, unaweza kuwatajia labda.
62 80 52 76.
Ndio.
Hiyo hicho ni Kifaransa. Kwa Kiswahili 62 80 52 76.
Ndio. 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 Naam. Naam, Mama MC Tatiana, labda kuna wale ambao wanaweza penda wafuatilie kazi zako, labda uko na account Facebook ambao unakuwa unaposti hata picha nini, sijui unatumia jina gani labda kama ipo.
Ukinitaka Facebook nipo, ukinitaka TikTok nipo.
Ndio.
Facebook naitwa Adija Mikidadi.
Adija Mikidadi.
Mikidadi. Mikidadi. Mikidadi.
Adija Mikidadi. Wow, na TikTok?
Kwa TikTok andika Tatiana mwanamke mrefu.
Na kama jinsi umemsikia anavyozungumza kiwazi zaidi. Nimependa maneno makubwa ambayo amezungumza, amesema kwamba kazi ya UMC sio kazi ya kuachia tu wanaume, ni kazi ya watu wote. Kila mtu ana uwezo wa kuifanya kama tu unajisikia ni focus yako. Nikapenda kitu kingine alichokizungumza, alipojisikia kwamba ni talent ambayo alikuwa anaipenda tangu utotoni, basi aliifuatilia. Wewe nadhani wewe una ndoto lakini umekwama, hautaki kuifuatilia, hautaki kufocus nayo. So bwana, ulikuwa na mimi KFOG, Big Daddy, Big Baba L'incomparable kutoka Empower and Develop Young People with High Talent. Nakushukuru ambaye ulikuwa unatuangalia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Asante, tukutane siku zingine.